Mataifa yote leo yamezizima, yanatafuta suluhu, yanatafuta kujua Mungu anasema nini, yanataka kujua wazo la Mungu juu ya jambo hili ni nini. Na kwa sababu hiyo Mungu amenituma kwako leo. Wewe uliyekuja leo umekuja kwa niaba ya taifa. Mungu amenituma kwa ajili ya taifa la Tanzania leo. Na nitasema yale Mungu aliyoniagiza si kwa faida ya mtu. Haleluya. Nabii wa kweli atatafuta sana maslahi ya Mungu na sio maslahi ya watu. Tatizo la sisi manabii huwa tunatamani watu watuone kwamba sisi ni watu wema na kutafuta kuwapendezesha. Hapo ndipo tatizo linapoanzia. Mungu amenituma nikwambie kwanza, anasema usiogope. Anasema msiogope, niko pamoja nanyi, nitailinda nchi hii. Haleluya. Nataka usimame mahali ulipoketi. Nataka upokee hili neno ukiwa umesimama, ishara ya nidhamu mbele za Mungu. Kwa sababu yapo mataifa yanaangamia, sisi tumempa Mungu nini? Kuna wanabii huko, huenda Mungu hakuwapa kusema neno lolote. Sisi Mungu ametupa nafasi ya kusikia neno. Hata kama una mtoto simama naye. Mungu amesema nikwambie na niambie Tanzania isiogope, kwa kuwa yuko pamoja nasi. Atailinda nchi hii. Lakini anasema mkae katika kicho chake. Unaelewa maana ya kicho? Hofu ya Mungu. Anasema mkayaache matendo yenu mabaya, ili niwe baba yenu. Hata nikiita tauni katika nchi zote, ninyi mtakuwa salama. Hebu piga kelele. Anasema ameruhusu tauni hii ikumbe dunia kwa sababu wanadamu wamemchosha. Anasema uovu ni mwingi unaofika mbele ya kiti cha enzi, na kwa sababu hiyo ameruhusu, sijasema kwamba ameituma, ameruhusu tauni ikumbe dunia yote kwa haraka, ili kuwakumbusha watu wote wanaokaa juu ya uso wa dunia kuwa yeye ni Mungu. Na jambo la pili, anachukizwa na uovu. Unaelewa anachongea? Anasema ikiwa mtaisikiliza sauti yangu mimi Mungu na kuziacha njia zenu mbaya na kutembea sawasawa na yale ninayowaagiza. Maana yake ni nini? Kuyaacha maovu au uovu wa kila namna, kuuacha. Na anatuagiza kama Tanzania tuache kuiabudu miungu mingine na tuache kuiabudu mashetani. Unaelewa unachoongea? Anasema Watanzania, acheni kuiabudu mashetani, acheni dhambi na mwache kuiabudu mashetani, ili awe Mungu wenu na apate kuilinda nchi hii. Na tauni hii imekuja, sio hii, kuna nyingine inakuja tena. Lakini anasema ingawa nitaweza au nitaamuru tauni nyingine katika mataifa, mimi nitailinda nchi hii, itakuwa salama. Haleluya! Anasema kama tutaweka kando tabia zetu chafu na kuacha kuabudu mashetani, kwa sababu nchi hii tumeifanya kuwa nchi ya mashetani.
Watu wameamua kuifanya nchi hii kuwa nchi ya mizimu na mashetani. Nikisema mashetani maana yake unajua kuna watu wa secret society ndio wanaoonekana kutawala dunia, na Mungu ameleta tauni hii kwa namna ya kuwakumbusha wanadamu pamoja na hao wa secret society wajue kwamba yeye ndiye aliyeumba dunia. Sasa anasema kama tutaacha kufanya uovu, namba moja, Mungu anasema kama tutaacha kuabudu mashetani katika nchi hii, anasema hivi, hakutaripotiwa kifo cha Mtanzania yeyote kwa ajili ya korona. Maanake ninaposema namna hii, sauti hii ipenye kila mahali kwenye nchi hii. Jambo la pili, tauni hii anasema niliyoiamuru ije juu ya mataifa yote, nitaifukuzilia mbali na nchi hii. Jambo la tatu anasema muda uliopotea bila kuzalisha, anasema nitaufidia kwa kuwa nitauimarisha uchumi na kuongeza mazao ya kazi ya mikono yenu. Namba 4, anasema nitailinda mipaka ya nchi hii ili tauni isiingie tena tangu kwenye mipaka na ndani ya nchi yote ya Tanzania. Pointi namba 5, anasema watu wa nchi hii watakuwa fahari yangu katika mataifa yote wanayopakana nayo na yale yaliyo mbali. Pointi namba 6, anasema nitaipa nchi hii neema mbele ya mataifa makubwa na kuwashurutisha kuwatumikia kwa utajiri wao. Unaelewa ninachoongea? Pointi namba 7 ni ahadi Mungu anasema. Namba 7, mambo 7 amenipa. Anasema kazi mlizokuwa mkijitaabisha nazo na kujichosha nazo bila kuona faida, anasema sasa zitawapa faida, nanyi mtakuwa taifa langu na watu wangu. Hebu piga makofi ya juu.